Picha ya asili ya uhai katika sayari dunia, picha ya sisi wanadamu kwamba tumetokea wapi. Unajua dunia sasa imestaarabika sana, dunia inasafiri na maendeleo katika elimu ya sayansi na elimu ya anga za juu imepiga hatua sana, lakini kitu kinachoshangaza ni kwamba kadri wanadamu wanavyoendelea katika elimu ya sayansi, utafiti na uchunguzi, ndivyo wanavyodidimia katika kiwango cha maadili. Inashangaza sana kwamba wanadamu sasa wanapiga hatua kubwa kubwa sana, lakini kadri wanavyoendelea na kustaarabika ndivyo wanavyodidimia zaidi kimaadili. Kwenye karne ya 16 hivi, 17 na hadi 18, elimu ya sayansi ilianza kushika kasi sana, na kwenye kipindi hicho ndipo kulipoibuka falsafa na mafundisho mbalimbali yanayohusu asili ya mwanadamu. Na moja ya falsafa ambazo zimedumu sana mpaka sasa hivi kwenye kizazi hiki cha teknolojia ni ile inayofundisha au inayosema mwanadamu au uhai katika sayari dunia umetokea miaka mamilioni hadi mabilioni, na ambapo wanadamu pamoja na viumbe vingine wamepitia mabadiliko kwa muda mrefu na hatimaye kufika hatua tuliyopo sasa. Na kwa kweli inashangaza sana kuona kwamba pamoja na elimu tuliyo nayo sasa, watu wana elimu nzuri, lakini pamoja na elimu walio nayo bado wanaamini kwamba binadamu ametokana na viumbe dhaifu, binadamu ametokana na viumbe kama nyani. Yaani nashangaza kuona mtu yuko mahali fulani ana PhD halafu anaamini yeye ana ndugu zake sokwe ama nyani wako mahali fulani. Inashangaza sana. Sasa tuiangalie Biblia. Biblia inasemaje? Kitabu cha Mwanzo. Sijui kama nimeshapata msomaji. Niliomba nipate mtu wa kunisaidia kusoma. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza. Hakuna msomaji. Sasa mimi huwa na shida moja, huwa siwezi kusoma huku nikiwa nafundisha. Hiyo ndio shida nilionayo.
Nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Karibu. Asante sana. Biblia inaanza na utangulizi. Inasema hapo mwanzo. Mwanzo upi? Mwanzo wa uhai, mwanzo wa kila kitu hapa kwenye sayari dunia. Mwanzoni hapo Mungu aliziumba mbingu na nini? Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa kweli unaposoma kitabu cha Mwanzo, hasa ile sura ya kwanza, ni sura inayotoa picha ya jinsi asili ya mwanadamu ilivyopatikana, asili ya viumbe vyote, asili ya uhai, kwamba kutoka mwanzo Mungu aliumba. Mungu alipoumba ndipo kukawa na mwendelezo wa uhai katika sayari dunia. Soma fungu la pili.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Sawa sawa,
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
asante sana. Biblia inatoa taarifa kwamba Mungu alipoumba dunia ikawa ukiwa, au nchi ikawa ukiwa, ikawa ukiwa kwa sababu hakuna viumbe hai, hakuna wanadamu, hakuna wanyama, hakuna wadudu, hakuna mimea, hakuna chochote. Kwa hiyo dunia ikawepo tu kama tufe ambalo halina kitu, likiwa linaendelea lakini halina kitu. Lakini pia inasema dunia ikawa tupu na ikawa na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo dunia ilikuwa tu imejaa maji na kulikuwa na giza, maana hapakuwa na nuru, maana Mungu bado hajaumba nuru. Na kuanzia fungu la tatu ndipo Biblia inaanza kutoa picha ya ajabu. Mungu anaanza kuweka vitu kwenye hiyo sayari dunia aliyoumba. Soma fungu la tatu, mtumishi.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema, ndiyo, ndiyo,
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
sawa
Mungu akatenga nuru na giza.
sawa,
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
ndiyo, sawa.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Asante sana.
Biblia inaanza kutoa taarifa sasa za kile kilichokuwa kinaendelea, kwamba Mungu anaanza kuumba. Mungu akasema iwe nuru. Kitu cha kwanza kuumba, Mungu anaweka nuru. Maana Biblia imetuambia kwenye fungu la pili kulikuwa na giza, sasa anaweka nuru. Na ukisoma fungu la 6, fungu la 9, fungu la 11, fungu la 14, fungu la 20, utaona tu kila fungu linaanza na Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema. Mungu anaposema vitu vinatokea. Unajua hata jina la Mungu, jina jingine la Mungu analoitwa Jehova. Jehova maana yake ni yule anayesababisha vitu kutokea na vinatokea. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatamka vitu vinatokea. Mungu anatamka vitu vinatokea. Lakini alipofika fungu la 26, naomba usome.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Ndiyo. Sawa.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Sawa. Soma 27 hadi 28. Ndiyo.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Sawa. Sawa. Ndiyo.
Mungu akawabariki.
Ndiyo.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Sawa. Asante sana. Mungu tumeona kule mwanzoni kuanzia fungu la 3, Mungu anasema vitu vinatokea. Mungu anasema vitu vinatokea. Lakini alipofika kwa binadamu, Mungu alifanya kitu cha tofauti sana. Mungu hakusema ili binadamu atokee. Mungu anasema aumbe mtu, afanye mtu kwa mfano wake na kwa sura ya nani? Na kwa sura yake. Haleluya. Naomba rafiki yangu mahali ulipo, wewe ukae ukitulia kabisa kwamba kwa jinsi ulivyo, wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu na mfano wa nani? Wewe ni wa thamani sana. Unajua kuna watu kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia na sayansi, kuna watu wameaminishwa kwamba wao ni wabaya. Wao ni wabaya na wameishi wakiamini hivyo. Na hata imefika mahali fulani watu wengine wanaenda kufanya operation na kurekebisha maumbile yao. Watu wanachonga pua, wanachonga midomo, wanachonga matumbo, wanachonga makalio ili waonekane wazuri, kwa sababu tu waliaminishwa kwamba wao ni wabaya. Lakini naomba nikwambie rafiki yangu kwamba wewe hapo ulipo, wewe ni wa thamani sana. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa nani? Na kwa kweli Mungu hakutamka binadamu akatokea. Unajua ukisoma fungu la 20, Mungu anatamka, viumbe wanatokea, wanyama wanatokea, wanatokea viumbe wengine, viumbe wa majini wanatokea. Na ndio maana ukienda baharini kuna viumbe wa aina tofauti tofauti. Ukienda kwa wanyama kuna wanyama wa aina tofauti tofauti. Kuna wanyama na mapembe, kuna wanyama na mikia, wengine hawana mikia, wengine hawana mapembe. Lakini wanadamu wote ni wa aina ngapi? Kwa sababu wao waliumbwa kwa mikono ya Mungu. Mwanzo 2 fungu la 7. Mwanzo sura ya 2 fungu la 7. Sijui kama wageni wetu wana Biblia, sijui. Na sijui kama kuna mtu anawasaidia kufungua Biblia. Maana ninakwenda kwa spidi kidogo, yawezekana nikawaacha mahali fulani. Soma msomaji.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu, kwa lugha nyingine akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, halafu
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai, halafu
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Kumbe wewe hapo ulipo ni udongo jumlisha pumzi ya nani? Wewe ni nafsi hai. Nafsi hai ni mtu aliye hai kama mimi na wewe. Na vitu hivi, udongo na pumzi, hakuna kinachoweza kuishi peke yake bila kingine. Mwanzo 2 fungu la 7 inatupatia picha ya jinsi ambavyo binadamu alivyoumbwa. Yaani Mungu alikuwa amemweka kwenye mikono yake, anafinyanga, anaweka sikio, anaweka jicho, anaweka mdomo, anaweka pua.
Ndio maana akaweka mdomo mmoja, masikio mawili, ili usikilize sana, uzungumze kidogo. Lakini pia Mungu alipokuwa anaumba, aliumba kwa hali ya kushangaza na hali ya kutisha. Kitabu cha Zaburi sura ya 139. Sura ya 139 kitabu cha Zaburi fungu la 13 hadi 16. Naamini kwamba tuko kwenye chuo, sisi ni wanafunzi wengi tulioko hapa ni wanafunzi wanachuo, na tuko kwenye taaluma au chuo cha utabibu. Kwenye chuo cha utabibu utajifunza mambo mengi, taaluma mbalimbali zinazohusiana na utabibu. Kuna watu watakaochukua taaluma ya uuguzi ambao watajiendeleza na kuwa madaktari na hatimaye madaktari bingwa. Naomba nikwambie, kadri utakavyokuwa unasonga ama unapanda kielimu, naomba uweke fungu hili kichwani mwako. Ipo siku utakutana nalo katika elimu yako na utashangaa. Zaburi sura ya 139 fungu la 16, 13 hadi 16. Karibu msomaji.
Neno la Mungu linasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Wewe Mungu uliniunga tumboni mwa mama yangu, sawa?
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa
Biblia inasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa,
kwa jinsi ya ajabu
kwa jinsi ya ajabu. Halafu si ya ajabu tu, lakini ni jinsi ya ajabu na ya kutisha.
ya kutisha.
Kwa nini?
Matendo yako ni ya ajabu,
Na matendo ya Mungu ni ya ajabu. Tulia kidogo msomaji. Nimesema hivi, mwanadamu ni tofauti na viumbe wengine ambao Mungu alikuwa anasema wanatokea, anasema wanatokea, lakini mwanadamu alifinyangwa, aliumbwa kwa mikono ya Mungu mwenyewe. Ndio maana akaweka sikio, akaweka jicho, akaweka mdomo, akaweka nywele, akaweka vidole, akaweka mikono. Unajua hata haya macho hajawekwa tu ili kuona. Jicho ni asili ya ajabu sana. Nimewambia kadri mnavyoendelea katika taaluma hii mtagundua vitu vya kushangaza. Jicho moja la binadamu lina uwezo wa kutazama ama kuona picha milioni 1.5, na zinakuja zikiwa katika vice versa. Yaani kama ni binadamu anakuja kichwa chini, miguu juu. Halafu ubongo ndio unaotafasiri na kuona huyu ni binadamu anatembea miguu chini, kichwa wapi? Sikio moja lina uwezo wa kusikia sauti zaidi ya milioni 1 kwa sekunde. Halafu ubongo ndio unaanza kutafsiri. Na masikio haya, sikio moja linasikiliza muziki, sikio moja linakusikiliza hotuba. Uliwahi kujua hiyo? Si watu wanachanganya tu, hata hawajui. Wewe unasikiza tu unajua ni hotuba, hujui sikio gani ambalo linatafsiri hotuba na sikio gani linatafsiri muziki. Mungu ndiye aliyeumba. Biblia inasema nitakushukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Tukiingia ndani kwa binadamu, hapo ndio kuna vitu vingi vya ajabu, vingi vya ajabu na vya kushangaza. Moyo wa binadamu una ukubwa kama ngumi. Kila mtu kutegemea na mkono wake ulivyo na mwili wake ni kama ngumi yake hivi. Lakini ni injini ya ajabu sana. Ni injini ambayo ina nguvu kiasi kwamba ikifungwa mahali fulani ina uwezo wa kunyanyua tani 30 umbali wa sentimita 30. Moyo wa binadamu tani 30 tunazifahamu. Kwa lugha rahisi ni kama tunavyoona yale mizigo inabebwa na yale malori makubwa yale masentrela yenye matela. Moyo wa binadamu. Lakini ni kiungo kidogo kidogo sana. Na ni injini ambayo inafanya kazi maisha yote. Yaani ikisimama ndio mwisho wa uhai wa nani? Wa binadamu. Biblia inasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Malizia msomaji mafungu yetu.
na nafsi yangu yajua sana.
Ndiyo.
Mifupa yangu haikusitirika kwako.
Sawa.
Nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Fungu la ngapi?
La 15.
Somo la 16.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia.
Ndiyo. Asante sana. Biblia inatoa tafsiri au inatoa picha ya jinsi ambavyo binadamu Alivyoumbwa. Lakini si binadamu tu, hata na viumbe vingine kwenye sayari hii ya dunia. Kitabu cha Isaya sura ya 40, msomaji utaanza fungu la 21, utakwenda hadi fungu la 26. Utasoma la 21 hadi 23, utasoma 25 na 26 na utasoma 28 fungu la mwisho. Karibu.
Je, hamkujua?
Ndio. Je, hamkujua?
Hamkusikia?
Hamkusikia?
Hamkuambiwa tokea mwanzo?
Je, hamjawahi kuambiwa tokea mwanzo, mwanzo wa uumbaji? Anaposema tokea mwanzo, maanake tangu alipoumba.
Hamkufahamu tangu kuwekwa misingi ya dunia?
Ndio.
Yeye ndiye aliyeketi juu ya duara ya dunia,
Mungu ndiye aliyeketi juu ya duara ya nini? Juu ya duara ya dunia. Ndio.
na hao wanaokaa ndani yake huwa kama panzi. Yeye ndiye aliye azitandazaye mbingu kama pazia
Yeye ndiye anayetandaza mbingu kama pazia,
na kuzikunja kama hema ya kukaliwa.
na kuzikunja kama hema ya kukaliwa. Sawa.
Ndiye awatanguaye wakuu
Yeye ndiye anayewatambua wakuu. Naomba shemasi mmoja aje hapa.
na kuwathibitisha waamuzi wa dunia.
Sawa sawa.
Naam, hawakupendwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu.
Ndio. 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 Ndio.
Naam, shina lao halikutia mizizi katika ardhi.
Ndio. Sawa.
Tena hawakuuzia tu, wakanyauka, upepo wa kisulisuli wawaondoa kama mabua makavu.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mtanifananisha na nani?
Mungu anauliza, mtanifananisha na nani
Basi nipate kuwa sawa naye,
ili nipate kuwa sawa naye?
asema yeye aliye mtakatifu.
Asema yeye aliye mtakatifu. Ndio.
Inueni macho yenu juu, mkaone ni nani aliyeziumba hizi,
Mungu anawaambia wanadamu, inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi.
aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, haziita zote kwa majina,
Yeye ndiye anayeziita zote kwa majina. Ndio.
kwa ukuu wa uweza wake.
Sawa.
Na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyo kwa.
Ndio. Ndio. Hapana moja isiyokuwepo mahala pake, maana yeye tangu alipoviweka vitu vyote ndiye anayevitegemeza. Vitu vyote vipo kwa ajili yake na kwa uwezo wake. Kwa hiyo kila kitu kiko mahali pake. Fungu la ngapi? 26. Soma fungu la 28.
Je, wewe hukujua?
Ndio. Wewe hukujua, wewe hukusikia,
Hukusikia? Yeye Mungu wa milele,
yeye Mungu wa milele.
Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Ndio. Ndio. Yeye hazimii, yeye hachoki, na kwa kweli akili zake hazifanyi nini? Akili zake hazichunguziki. Najua ukiachilia mbali Biblia, kuna kitabu kingine cha pili cha Mungu. Duniani hapa tuna vitabu vingapi? Viwili tu vinavyozungumza kuhusu Mungu. Cha kwanza ni neno lake lililovuviwa, Biblia Takatifu. Cha pili ni viumbe asili. Viumbe asili vinazungumza habari za Mungu. Kitabu cha Zaburi sura ya 19 fungu la kwanza hadi la 4. Kitabu cha Zaburi sura ya 19 fungu la kwanza hadi la 4.
Nasema mbingu zahubiri utukufu wa Mungu,
Ndio. Biblia inasema mbingu zinahubiri utukufu wa nani? Mbingu zinahubiri, mbingu zinakwambia kuna Mungu mbinguni. Endelea.
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Na anga linatangaza kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu, kwamba vitu vyote vilivyoko angani vimetokana na yeye aliyekuwepo tangu mwanzo. Endelea.
Mchana husemezana na mchana,
Mchana unasemezana na mchana mwingine, halafu
usiku hutolea usiku maarifa.
usiku unautolea usiku mwingine maarifa.
Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani.
Sawa.
Sauti yao imeenea duniani mote,
Sauti ya mbingu na sauti ya anga imeenea duniani kote.
Kuna mbingu na kuna anga, na kila mahali mbingu inatangaza utukufu wa Mungu na anga inatangaza kazi ya mikono yake. Fungu la ngapi hilo?
La nne.
La nne. Ishia hapo. Kwa hiyo viumbe asili vinakwambia kwamba kuna Mungu. Yaani ukitazama jua, ukitazama mwezi, ukitazama nyota, ukitazama miti, milima, inakwambia kuna aliyeumba. Dunia hii si matokeo ya uibukaji wa taratibu uliochukua miaka mamilioni hadi mabilioni. Unajua, inashangaza sana kwamba mwanadamu kadri anavyoendelea katika elimu ya sayansi anabaki na dhana na falsafa ya kwamba dunia hii imetokea ama ni matokeo ya sayansi, ya mabadiliko ya kisayansi ya muda mrefu. Wakati binadamu huyo huyo anaamini kwamba kitu ulichokalia kimetengenezwa na mtu mahali fulani. Yaani yeye haamini kama aliumbwa, ila anaamini anaweza kuumba vitu, anaweza kutengeneza vitu. Ni vitu vya ajabu sana. Biblia bado inashuhudia kwamba Mungu ni muumbaji. Kitabu cha Isaya sura ya 64 fungu la 8. Isaya sura ya 64 fungu la 8.
Nasema, lakini sasa, ee Bwana, wewe u baba yetu,
Ndio. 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 Wewe Bwana, wewe ndiye baba yetu.
sisi tu udongo,
Sisi wanadamu ni udongo. Tumejifunza kule kwamba Mungu alichukua udongo akaupulizia nini? Pumzi ya uhai, halafu mwanadamu akawa nini? Akawa nafsi hai. Biblia inarudia inasema sisi ni udongo. Endelea.
nawe u mfinyanzi wetu,
Na Mungu ndiye mfinyanzi wetu. Endelea.
sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Sisi wote ni kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Kwa kweli kazi za Mungu wakati mwingine wanadamu zinawachanganya. Hata mwandishi mwingine wa Biblia zamani sana aliwahi kushangaa, kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 37 fungu la 14. Kazi za Mungu ni kazi za ajabu. Wakati mwingine wanadamu wanachanganyikiwa hata hawaelewi. Karibu msomaji, Ayubu 37 fungu la 14.
Sikiliza neno hili,
Sikiliza neno hili, ee Ayubu, simama kimya,
ee Ayubu, simama kimya, uzifikiri kazi za Mungu za ajabu.
uzifikiri kazi za Mungu, kazi za ajabu. Kazi za Mungu ni za ajabu sana. Lakini kwenye sura ya 9 kitabu hicho cha Ayubu, kianzia fungu la 2 ukaenda hadi fungu la 10, Ayubu anazungumza vitu fulani hivi vya ajabu kidogo. Karibu msomaji kwa haraka.
Kweli najua kuwa ndivyo hivyo, lakini mtu huwaje mwema mwenye haki mbele za Mungu?
Ndio. Ndio.
Kama akipenda kushindana naye, hawezi kumjibu neno moja katika elfu.
Sawa sawa. Huwezi kumjibu Mungu kwenye maswali yake halafu ukajibu hata moja. Ndio.
Yeye ni mwenye hekima moyoni na mwenye uwezo katika nguvu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni nani aliyejifanya kuwa mgumu juu yake, naye akafanikiwa?
Ndio.
Aiondoaye milima, nayo haina habari, akiipindua katika hasira zake, aitikisaye dunia itoke mahali pake, na nguzo zake hutetema.
Sawa. Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Aliamuruye jua, nalo halichomozi, nazo nyota huzipiga muhuri, ambaye peke yake ni mwenye kuzitandika mbingu na kuyakanyaga mawimbi ya bahari.
Sawa. Sawa. Ndio. Sawa.
Yeye afanyaye hizo nyota za dubu
Fungu hili la 9 naomba ulishike vizuri sana. Wale wanaosoma elimu ya anga za juu, hii kitu wamekutana naye. Yeye afanyaye hizo nyota za dubu, makundi ya nyota hayo,
na Orion na hicho kilima
na Orion, na hiyo Kirimia,
na makundi ya nyota ya kusini,
na makundi ya nyota ya kusini.
atendaye mambo makuu
Ndio.
yasiyotafutikana, naam, mambo ya ajabu yasiyohesabika.
Sawa. Ndio. Asante sana. Wale wanaojifunza habari ya elimu ya anga za juu, makundi haya ya nyota yaliyoelezwa hapa kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 9 fungu la 9 wanayafahamu. Kuna Orion, kuna Orion, kuna Kirimia, kuna Dubu na kuna kundi la nyota la kusini.
Tungepata muda tungejifunza habari hizi. Yapo, lakini yaliandikwa miaka maelfu iliyopita. Biblia hii leo ina umri wa zaidi ya miaka 3500. Elimu ya sayansi ya dunia kama imeenda sana ina karne ngapi? Ina karne mbili au miaka 200. Sasa nani aliyeanza kati ya mwanadamu na Mungu? Kwa hiyo inafika tu mahali unashangaa kuona wanadamu jinsi wanavyoendelea kwenda juu kielimu, ndivyo wanavyozidi kupotea kimaadili. Mwandishi mwingine kitabu cha Matendo sura ya 17 fungu la 24 hadi fungu la 28. Mtume Paulo anasema nini? Karibu msomaji.
Matendo
Matendo sura ya 17
20 na
17 24 hadi 28.
Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu,
Ndiyo. Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu.
hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote.
Sawa. Ndiyo. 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 Sawa.
Naye alifanya kila taifa la wanadamu
Naye alifanya kila taifa la wanadamu.
kutoka katika mmoja mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote,
Alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, yani Adamu.
akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapo kwa kuwa hawi mbali na kila mmoja wetu.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Kwa maana ndani yake yeye tunaishi,
Ndiyo. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi na kwenda na kuwa na uhai wetu
tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana si sote tu wazao wake.
Ndiyo. Sawa. Kwa maana sisi sote ni wazao wa nani? Wa Mungu. Lakini mwandishi huyo huyo anahitimisha kwenye kitabu cha Warumi sura ya 11 fungu la 33 hadi 35, alafu tuangalia mambo mengine.
Anasema jinsi zilivyokuu utajiri na hekima
Ndiyo. Ndiyo. Jinsi zilivyokuu tajiri na hekima
na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani.
na maarifa ya Mungu, ndiyo. Hukumu zake hazichunguziki. Sawa.
Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana?
Nani aliyeijua nia ya Bwana?
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake?
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake wakati anaumba dunia hii?
Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza,
Au ni nani aliyempa Mungu kitu kwanza?
naye akalipwa tena?
Naye atalipwa tena. Sawa.
Kwa kuwa vitu vyote
Sikiliza vizuri, anasema kwa kuwa vitu vyote
vyatoka kwake, vipo kwa uweza wake,
vinatoka kwake, vipo kwa uwezo wake, ndio, na mwisho vitarejea kwake.
tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele.
Ndio.
Amina.
Bwana atubariki sana tunapoendelea na masomo haya. Labda kabla sijahitimisha, kwa sababu tunajifunza, huenda kuna mtu ana swali. Kuna dakika chache zimebaki. Kama kuna mtu ana swali juu ya kile nilichokifundisha hapa, juu ya asili ya mwanadamu na juu ya mwanzo wa mianzo katika sayari dunia, anyoshe mkono. Kama kuna mtu ana swali, karibu. Hakuna. Kuna mtu ananiongeza? Maana watu wote tunasoma Biblia, tunasoma vitabu, tunaangalia viumbe asili. Kuna mtu ana cha kuongezea? Hakuna pia. Msomaji, kitabu cha Isaya sura ya 46 fungu la 9 na la 10. Tunapoelekea mwisho.
Isaya 49
46 fungu la 9 na la 10.
anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Ndiyo. Biblia inasema kumbukeni mambo ya zamani za kale.
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Mungu anajitambulisha, anasema mimi ni Mungu wala hakuna mwingine.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi,
Mimi ni Mungu wala hakuna aliye kama mimi. Ndiyo.
Tangazaye mwisho tangu mwanzo,
Mungu anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo.
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Sawa. Ndio. Ndio. Asante sana. Mungu akisema jambo, Biblia inasema lazima jambo hilo lifanye nini? Litendeke. Na neno lake lazima litimize makusudi yake. Tumejifunza mambo kadha wa kadha, lakini tunashangaa kuona wanadamu tunavyoenda mbali kwa kasi. Biblia iliyaona haya zamani. Kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 7 fungu la 29 tunapoelekea mwisho. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 fungu la 29 tunapoelekea mwisho.
Anasema, tazama, hili tu nimeliona,
Ndio. Ndio. Ayo Mhubiri anasema tazama, hili tu nimeliona. Ndio.
Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu,
Mungu alimfanya mwanadamu akiwa mnyofu, mnyofu kimaadili, mnyofu kiroho, mnyofu. Ndio.
lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
Lakini wanadamu wamefanya nini? Wamebuni mavumbuzi mengi, na hayo ndiyo yanayopoteza wanadamu leo. Ubunifu wa wanadamu na uvumbuzi wa wanadamu. Watu wamewekeza kwenye ubunifu, wamemwacha Mungu mwanzo wa vyote, Mungu aliyewaumba, Mungu anayewategemeza, na Mungu ambaye baada ya maisha haya tutarejea kwake. Mungu atusaidie sana tunapoelekea mwisho. Mungu atusaidie kadri tunavyojifunza kujua sisi ni wa thamani sana. Sisi tumeumbwa na Mungu. Sisi sio matokeo ya ajali ya miaka mamilioni hadi mabilioni. Kwa kweli ukisoma Biblia, hata umri wa dunia haujafikisha miaka bilioni wala milioni. Dunia hii kwa mujibu wa Biblia ina miaka 6,000 tu, kutoka Adamu mpaka Ibrahimu miaka 2,000, kutoka Ibrahimu hadi Yesu Kristo miaka 2,000, kutoka Yesu Kristo mpaka leo miaka elfu ngapi? Sasa hiyo miaka mabilioni na mamilioni, wanasayansi wenzangu wameitoa wapi? Inatoka wapi? Tunarudi kwenye Mhubiri 7:29, mavumbuzi ya wanadamu. Ubunifu na uvumbuzi wa wanadamu ndio unaopoteza wanadamu wengi. Lakini wanadamu asili yao wameumbwa na Mungu, wanaishi kwa rehema zake na mwisho watarejea kwake. Kitabu cha Isaya sura ya 45 fungu la 22 ni fungu letu la mwisho, tutahitimisha. Karibu msomaji. Mungu anatoa wito.
Anasema, niangalieni mimi mkaokolewe,
Ndiyo. Anasema niangalieni mimi mkaokolewe,
enyi ncha zote za dunia,
enyi ncha zote zote, pande kuu nne zote za dunia, muangalieni Bwana ili muokolewe.
maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Mungu anajitambulisha, anasema yeye ndiye Mungu wala hakuna. Bwana atusaidie sana. Huyu Mungu aliyeumba, huyu Mungu anayeturuzuku, huyu Mungu anayeturehemu, tuweze kumtambua, tumche yeye katika maisha haya yanayopita, ili mwisho wa siku atakaporejea turejee wapi? Turejee kwake. Bwana atubariki sana kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tusimame kwa ajili ya kufunga.